Bwana, kumekucha. This is Friday, ni siku ya Ijumaa tarehe 9 2024, mwezi ukiwa ni wa pili. Tuko nje ya uwanja wa CCM Kirumba, jiji la Miamba. Sisi kama Kishamba TV tuko hapa tunakuja kushuhudia mchezo wa dabi ya Mzizima, Simba Sports Club akimkaribisha Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Wote wanatokea Dar es Salaam na wote wanakutana hapa kunako jiji la Mwanza, kunako dimba la CCM Kirumba. Sisi kama Kishamba TV tuko hapa kukupa update ambacho kinachoendelea muda huu, na hichi unachokiona hapa, mashabiki wamefurika. Wapenzi wa Simba wamekuja kwa wingi, lakini pia kuna jezi tofauti ambazo zimeonekana hapa ni za Dar es Salaam Young Africans, na hii yote ni kwenda kushuhudia mchezo wa hatua ya tunasema ni kama fainali fulani hivi ya kutafuta pointi tatu na kuania pale nafasi ya pili. Mimi naitwa Morris na hizi ni update kutoka hapa nje ya uwanja wa CCM Kirumba. Kama unavyojionea nje kumependeza kweli kweli. Wanasimba wamekuja hapa, wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia timu yao ikizisaka point tatu muhimu kunako mchezo huu wa leo. Bwana, mimi niko hapa nje na nitapiga story na baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba juu ya kuelekea kwenye mchezo huo. Mzee wangu, tuko vizuri?
Niko vizuri bro.
Mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Hapa mimi naitwa Morris, wewe ni nani?
Mimi naitwa Obedi Molel, nimetoka Arusha.
Hebu watizame kwanza kule mashabiki kwanza wa Simba wanakutazama muda huu. Unaitwa?
Naitwa Obedi Molel, nimetokea Arusha, nimekuja Mwanza kuangalia Simba na Azam Mzizima Derby ambayo na uhakika leo Azam hawatatoka, na kuhakikishia Azam leo lazima tuwafunge goli tatu, kwa sababu tuna kama miaka mitatu hivi Azam wanatusumbua, lakini leo tunaenda kulipa kisasi, tunaenda kufunja uteja ambao Azam ambao wamekuwa wanatusumbua. Kwa hiyo leo tuna uhakika leo Simba lazima tushinde.
Bwana Prince Dube, habari zake unazo?
Ninazo, na kwa sababu Dube mechi ya mwisho ndiye alitutungua dakika mapema sana na sekunde kama 36, lakini kwa sababu tushamjua leo tutamdhibiti vizuri sana kabisa, nakwambia Kirumba leo la hatoki Azam hapa bro.
Hapa CCM Kirumba. Au mnasema hivi kwa sababu mtani jana kashinda?
Hapana. Tunaona jana ameshinda kwa shida sana. Wameshinda kwa shida sana.
Si ushindi?
Ni ushindi ndio, lakini nakuhakikishia leo Azam hatoki bro.
Hapa.
Kabisa nakuhakikishia.
CCM Kirumba.
CCM Kirumba Azam lazima ale goli hizi tatu kabisa bro.
Azam hii.
Kabisa nakwambia.
Hii ya Yusuf Dabo.
Au ye, umeona Simba ambao kina Jobe ambao wamekuja wapya. Chama amerudi kwenye kiwango chake. Leo Chama atafanya maajabu sana kwenye uwanja. Watafanya uwanja maajabu. CCM Kirumba hapa basa bro.
Ai bwana, mimi nataka nijue kitu gani ambacho wewe kimekuvuta zaidi? Maana umetoka mbali.
Mnajua hii ni mechi kubwa na nahisi ndio itakuwa ni mechi ya kwanza tangia Azam ianzishwe kuja kucheza kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Sasa nilikuwa nikasema kwamba kwa sababu nilikuwa na mpango tu wa kuja huku, nikawa naishia Singida, nikasema hapana, bora nifike kwanza Mwanza nije kushuhudia mechi ya Simba na Azam jinsi tunavyoiangamiza Azam bro. Ndio maana nikapata shauku ya kuja kwa sababu ni mechi kubwa sana.
Okay. Bwana, timu hizi tatu hizi kubwa hizi. Ulikutana hapa na Yanga kwenye nusu finali ya Azam Sports Federation. Goli la Fei Toto likakuondoa kwenye michuano.
Ni kweli.
Una kumbukumbu mbaya kwenye timu kubwa hapa.
Azam alipiga nani, Fei Toto alipiga shuti kali sana akatufunga goli kwa shinda goli moja, lakini leo bro tunaenda kuvunja uteja kwa sababu kweli tuna muda mrefu kwa Azam anatusumbua.
Na Fei Toto leo mnakutana naye tena kwenye timu nyingine tena.
Ni kweli, lakini tuna uwezo wa kumdhibiti kwa sababu kuna pale kuna Ngoma, kuna Sadio Kanouté, kuna Saido. Sawa, hapa nyuma kuna Chama, kuna Chamalon, kuna ule ule Hussein Kazi. Hatutamwachia leo Azam atoboe.
Bwana, tupe salamu kwa mashabiki wale sisi tunaopenda mpira, lakini kwa mashabiki wenzia wa Simba na kwa mashabiki wa Yanga.
Washabiki, Nachowaomba washabiki wa Simba leo, naomba tuujaze uwanja wa CCM Kirumba kwa sababu tuna matumaini kabisa kwamba tunashinda.
tupe salamu sisi wote mashabiki watatu.
Wale wenzetu na Yanga wanasemaga aliweke juu mfuate huko kwa juu. Kwa hiyo tuna Yanga ubuge mwaka huu ni wa kwetu.
Okay.
Kabisa.
Bwana, njoo hapa, njoo hapa. Umekisikia alichokiongea?
Wewe nimemsikia.
Hii mechi ni ya Simba na Azam, wewe umefuata nini?
Mimi nimefuata Azam hapa. Nimefuata Azam.
Wewe Azam anakuhusu?
Azam ananihusu kabisa.
Wenyewe wanasema hii ni mechi kubwa ya wakubwa, wewe umefuata nini?
Mimi nimekuja kumuona Dube anapofanya mambo pale na Feisal Salum Feitoto. Wapi?
Yaani ngoja kwanza. Azam leo anakutana na Simba. Azam huku yuko Feisal Salum. Feisal Salum bwana alimtungua hapa Simba akiwa Yanga. Leo tuna hapa salamu gani wana Simba?
Yaani salamu ya leo kwanza dakika ya Dube yuko pale anafanya kazi pale. Alafu dakika 3 za nyongeza pale Faisal amaliza mambo tuna.
Bwana huyu mchawi wenu.
Uongo Hapana, huyu nakwambia hivi, kabla saa 11 na dakika 40 atakimbia hapa uwanjani.
Huyu mchawi wenu. Bwana tusubiri hiyo saa 11.
Atakimbia uwanjani huyu.
Bwana, Mimi nitamtafuta.
bro. Haina shida bro.
Bwana, kama unavyojionea hapa ni mashabiki wa Simba, Yanga na mashabiki wa timu zingine wamejitokeza hapa nje ya uwanja wa CCM Kirumba kushuhudia Mzizima Derby. Mimi naitwa Morris na hizi ni update kutoka hapa nje ya uwanja wa CCM Kirumba. Nyuma ya kamera niko na Claudio, lakini hizi ni update tu kutokea hapa uwanja wa CCM Kirumba.